Na kwingineko ni kwamba katika juhudi za kuhakikisha kuwa serikali imeweka mikakati kabambe ya kudumisha amani humu nchini, Waziri wa Usalama wa Kitaifa Daktari Fred Matiang'i amekutana na asasi za usalama katika kaunti 14 za Bonde la Ufa wakati huu wa uchaguzi. Mkutano huo umeandaliwa katika eneo la Molo, kaunti ya Nakuru mapema leo. Matiang'i ameelezea haja ya wananchi wote kudumisha amani, akipinga tetesi za machifu kutumika vibaya na serikali.
Until after the general elections and until we have completed the exercise that we are doing there of mopping up illegal firearms from the wrong hands. If I wasn't holding a public office, I would use very strong language, but I am conscious of the responsibilities I hold. And in matter securities, we must have adults in the room, otherwise we'll burn the country. I cannot speak the way some of our irresponsible political leaders are speaking. First of all, the claim that chiefs are being met or chiefs are being misused is as ridiculous as it sounds. I have seen some of these politicians warning me against meeting chiefs and so on. It's like, can you imagine warning the Minister for Health against meeting doctors? Or warning the Minister for Education against meeting teachers? So who do you want me to meet?